Ulipoanza acha kusema nimemzira, simsaidii tena, mimi asinijue, hata wewe mambo yako hayaendi. Unakuja hapo nakemea, navunja vunja, navunja vunja, ulivunja mnara. Yule msumbufu ndio mnara wako. Unasema pastor, unamaanisha nini? Katika wanafunzi wa Yesu aliyekuwa msumbufu ni nani? Si ni Petro? Achana Yuda mfanya biashara. Angekuwa hapa Kenya, angekuwa kabila fulani, sitaki kutaja. Unajua shida yenu wa Kenya ndio hiyo. Shida yenu ndio hiyo. Yaani ya kumsaidia mhubiri kutafasiri. Mimi nimesema sijalitaja. Ila alikuwa mfanya biashara. Sasa nimelitaja hilo kabila. Sijalitaja. Hata kule Tanzania wana pacha wake. Wana pacha wa hilo kabila. Wako kule. Sijataja mimi ila wako. Kwa hiyo tuachane na Yuda. Maana kuna watu wanamchukia Yuda. Alikuwa tu mfanya biashara yule. Wala hata mawazo ya Yuda hakujua kama wanaweza kumkamata Yesu. Alijua tu nitachukua hela, nitaweka Yesu hawatamuweza. Ndio maana unaona hata zile pesa hakuzitumia. Aliziweka kwanza aone biashara inaishaje. Alivyoona anahukumiwa kweli, akasema jamani, sikuwa serious hivyo. Hebu chukueni nani? Chukua hela yenu. Wakachukua hela. Waliookota hela ya Yuda ni wazee. Kwa hiyo mkiuliza pesa za Yuda zilienda wapi, wauliza kina mzee Ndorito. Ndio waliookota zile pesa zake. Yaani ile church elder ndio wakachukua hela wakaenda kununua mashamba. Hebu niambie mzee Ndorito, mliweka wapi zile pesa za Yuda mpaka watu wanasema Yuda alikula hela? Alikula zipi wakati kina mzee walikusanya? Bibi inasema alizirusha hekaluni, akina mzee nani wakafanyaje? Wakanunua shamba la kuzikia wageni. Kwa hiyo Yuda hakula hela, alitaka tu kufanya biashara lakini kagoma. Ndio maana alipoona Yesu amehukumiwa, sikiliza maandiko, soma vizuri kwenye ile Injili ya Mathayo 27, anza mstari wa kwanza hapo mpaka 3 hapo. Anasema alipoona Yesu amehukumiwa akajuta moyoni. Alafu akaenda kwenye toba. Akasema nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Sasa watu wenye kutubu wanafanya nini? Kosa la Yuda ni kupitiliza kwenye toba. Badala ya kutubu na kuishia hapo, akavuka msalaba akaenda kujinyonga. Hilo ndio lilikuwa kosa lake. Akajinyonga na akafa. Alafu Biblia kuna mistari fulani mimi sitaki sifanye exegesis hapa, lakini Biblia inasema Yesu alipokufa, alipofika kuzimu, wakati wa kufufuka, alifufuka na baadhi ya watakatifu aliotoka nao kule. Hebu niulize swali. Hivi Yesu alipokufa na kufika kule, unafikiri mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa nani? Alafu kama walimalizana, utakuja kushangaa unafika mbinguni na Yuda yupo. Asema mimi tulimalizana na mheshimiwa. Ndio maana mwangalie jirani yako, mwambie mambo yangu na Mungu niachie tu. Mwambie mimi tutamalizana naye. Kama kuna madhaifu na mapungufu na yafahamu, namalizana na mheshimiwa. Maana kuna watu wanadandia kesi za watu. Sasa kwa mfano wale waliowapeleka wale wahalifu wawili, si walijua hawa ni wahalifu, ni watu wa kwenda jehanamu, wakamalizana na mheshimiwa hapo hapo. Yesu akawaambia, mnasema siku ya mwisho, leo hii tutakuwa wote peponi. Kutoka kuwa jambazi kuwa mtakatifu. Amen. Ndio maana wasema usimhukumu mtu aliyekufa. Huwezi kujua kabla ya kukata roho alipatanaje na Mungu wake. Yeah. Usiingilie mambo ya watu. Mwambie tena jirani yako, familia ya watu iache. Mungu na familia yake anajua. Kwa hiyo chanzo cha kwanza cha stress ni yale tuliyoyatarajia tunapoyakosa. Mlitarajia kupata watoto wastaarabu, watoto wapole. Ametokea mtoto mlevi.
Katoto hata akajafikisha miaka 20. Umesomesha shule kameshindikana. Ni pombe, mirungi. Nikitaja mirungi huku ni mboga. Mirungi. Maana huku mirungi ni biashara. Nilikuwa naenda kule Karatina. Tulikutana na vigari vinaitwa Probox. Vimewasha taa. Paka polisi wenyewe wanasema, hey, tuna watoto, ngoja tulee kwanza. Vinapita, havijui mabams, havijui nini. Vimewasha. Na ujuza nini? Vimebeba mboga. Vimebeba mboga, salad iko humo ndani. Lakini unazaa mtoto ndio mtafunaji wa hiyo. Anarudi nyumbani mashavu yamevimba. Oh, mmeshindaje? Anatupia. Paka unajiuliza mtoto kabisa, nilitegemea huyu ndo atakuwa mshika familia. Mtoto mlevi. Na nikitaja walevi wanachukia. Nilihubiri clip moja iko mtandaoni inaeleza namna walevi wanavyonuka wakilewa. Walikuwa wanajadili hayo mahubiri kwenye baa. Wanasema huyu mchungaji, sisi tukiwa baa hatumsemi, lakini yeye akiwa kanisani anatusema. Sasa kwa nini anatuingilia? Si kila mmoja aendelee na maisha yake. Lakini mimi nilichokuwa natetea wale wanafamilia ambao wanaishi nao, ambao sio walevi, ile harufu inawatesa. Wanavyotapika ile mipombe inawatesa. Yaani mama anaishi na huyo mlevi maisha yake yote. Hivi kweli huyo mama alitarajia kwamba nabebwa na mlevi kweli? Alafu anaishi miaka naye yote, hajui ataacha lini. Unajua kuna vitu vingine unawaza unakosa majibu. Kama sisi tukikaa nao kwenye tukutuku tunapata nao tabu kutoka tauni tu mpaka hapa. Alafu huyu naye pata naye tabu ni bebi wa mtu. Anatakiwa akapokelewe kwa hagi, alafu na busu kisi hapo, alafu nini? Alafu yani wewe ulifungulia dirisha la tukutuku. Alafu huyo huyo mtu anajifunika naye blanketi moja. Hai. Wamama ndio viumbe pekee duniani kinaweza kulala na nyoka na kesho kikaamuka kinaimba pambio. Hai. Wamama ni wavumilivu jamani. Ndio maana jana niliwaambia wamama, ni vile mimi sina uwezo. Ningekuwa na uwezo ningewaandikia certificate, cheti cha kwenda kumuonyesha Yesu kwamba wamama walivumilia duniani Yesu, hata kama wana mapungufu waingize wakapumzike, waingize. Maana wengine waliteswa na walevi, waliteswa na wavuta sigara, waliteswa na mwanaume mimaraya, mingine naongea na maraya akiwa mbele ya mke wake. Mama natamani kuondoka, lakini anamwachia nani watoto hawa? Siku moja nilisema wanaume wasumbufu wote wanachokifanya ni kuzalisha mke haraka haraka. Ta mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ili wale watoto ndio iwe security. Mama akisema naondoka, anasema hao. Ndio mwisho tutoto tunakula makofi ya mama natupiga kwa niaba ya wazazi wake. Anasema we kitoto, nimesema mwiko. Katoto kanasema nimekosea kitu gani? Kachukue kichwa kama baba yako. Sasa jamani, kufanana na baba yamekuwa makosa. Kumbe hamaanishi umbo la kichwa, usumbufu. Baba yake anasumbua. Wanaume mko hapa, mke wako anaishi na wewe kwa sababu ya watoto. Ngoja nikwambie ukweli, yaani wasingekuwa watoto angeondoka hapo nyumbani. Watoto wamemshika. Yaani na yeye amekuwa Yesu msalabani, kwamba wanangu, najisurubisha kwenye msalaba unaitwa mume wangu, kwa kupigwa kwangu nyie mmepona.
Na nikiongea hivi wanaume wanasema, unajua unatusema sana sisi, wamama unawasema kidogo. No, tuseme ukweli. Yaani kiwanda cha kutengeneza stress kwenye familia, asilimia kubwa material ya stress. Sijasema yako wapi. Amen. Ndio maana jana niwaambia hata sura zetu zimekaa stress hivi. Mnaionaje sura yako ilivyokaa? Imekaa mkao wa stress. Utafuta matatizo kwenye nyumba. Ndio maana jana nikwambia mwanaume akirudi nyumbani harudi na upendo, anarudi na stress na mawazo. Umeshindaje? Salama. Za kazi salama. Anatafuta matatizo. Anaweza kahamia kwenye TV. Chaneli gani? Chaneli gani hiyo? Sisi tunaangalia taarifa ziko wapi siku hizi? Taarifa gani siku hizi? Ufisadi tu. Sasa mnasema basi tuhamishe. Kwa hiyo baada ya kufika mimi ndio mnahamisha. Kwa hiyo hamtaki mimi niangalie news. Ndio maana nilikwambia kuishi na mwanaume unatakiwa uokoke wokovu mwingine. Wokovu wa kwanza kuacha dhambi, wokovu wa pili kuishi na mwanaume. Wamama wanatabasamu kwamba ni kweli baba, ni kweli. Ni kweli. Mnafikiri nyie ndio watu rahisi kuishi na nyie? Na nyie ni shida. Ni shida. Kwa hiyo wale watoto mliotarajia kwa matumaini makubwa, halafu wanafanya vitu ambavyo hamkutarajia. Kwa nini wazazi wasipate stress? Kitoto kimekuwa kilevi, mtoto amekuwa mwizi. Yaani kila wakati unashughulikia kesi hii, inakuja kesi hii. Unashughulikia hii, unashughulikia hii. Huyo mama na wamama wana upendo mkubwa kwa watoto wao. Anaposikia mtoto huko ameiba, huko amefanya nini, unategemea huyo mama atakuweje na amani? Ndio maana wamama wengi wana stress za watoto wao. Maisha wanayoishi watoto wao sio yale walioyatarajia. Raha ya mzazi upate sifa za mtoto wako, kwamba mwanao ni yule Samueli, mwanao ni yule Baraka, mwanao ni yule, umelea, unasikia fahari. Lakini watu wanakunyoshea kidole, yule kijana mlevi yule baba yake huyu, yule kijana mwizi waliyepiga jana mama yake huyu, yule kibinti yule aliye wamesikia alitoa mimba, huyu ndio mama yake, si nini, huyu ndio. Wanadamu tunapenda sifa. Niliwaambia katika vitu ambavyo mwanadamu anapenda ni kusifiwa. Hakuna ambaye hapendi kusifiwa hapa. Wote tunapenda sifa. Wangapi hampendi sifa? Unasema mchungaji, mimi sipendi kusifiwa. Na ukinyosha wewe ndio utakuwa mpenda sifa, kwamba unataka tukusifu kwa kutokupenda kusifiwa. Hiyo ndio sifa yenyewe. Kwa hiyo maumivu ya vile tulivyovitarajia tunapovikosa, akili zetu inakorogeka. Ndio maana kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanavuruga mpaka kichwa cha Mungu mwenyewe. Anasema hawa, nifanye nini? Nifanye nini? Anawafananisha na vyura, anaona haitoshi. Anafananisha na ng'ombe wa Basha, anaona haitoshi. Anafananisha na nini, haitoshi. Wamevuruga kichwa chake kabisa. Wewe unafikiri ilikuwa kitu rahisi Mungu kumwambia Musa, naomba nipe ruhusa nifute watu wote waliotoka Misri, nifute nitengeneze kizazi kingine? Unafikiri alikuwa sawa sawa? Stress. Sisemi Mungu alipata stress, lakini nisema yani kuna wakati watoto wako wanakuvuruga paka, nilisema jana, unajiuliza, Mungu, kama nilikuwa napanga kuzaa watoto kama hawa, kwa nini usingenipa wazo la family planning? Ningetumia uzazi wa mpango, huyu mtoto aruke aje azaliwe mwingine.
Ndio hivyo kazaliwa. Na bahati mbaya tutoto tote tusumbufu kana kwa copyright na baba au na mama. Yaani huwezi kukakataa. Sura, kutembea, kuongea, copyright. Kwa sababu kangekuwa na sura nyingine, eti pastor unaweza ukasema akanika kwangu kweli aka. Lakini unakuta umekafananisha ila tabia sasa. Sisi kule nyumbani wanapenda kushika masikio vitoto kama hivyo kwamba we mtoto ukoje? Yaani anamaanisha umetokea wapi? Anamaanisha wewe sio niliyekutarajia. Anamaanisha wewe ndio unanipa stress. Na bahati mbaya sana tutoto twingi ambacho tunatupenda sana tukorofi. Unakuta yule mtoto naye muona tu kwamba anyway naye ni wa kwangu, alipita tumboni akaenda. Naye ni wa kwangu, mstaarabu. Aka ambako ni fimbo yako. Kasiposhiba hushibi, kasipokuwepo nyumbani huna amani, ndio kasumbufu. Alafu ndio tunapewa favor kuliko watoto wengine. Si unajuaga wazazi ni wazazi tu. Ukiwa na watoto watano sita, lazima kuna mahali moyo unaangukia. Asipokuwepo unawaambia wenzake, subiri, mtafute mwenzenu ili mle chakula. Akiwepo yeye, kuleni, mtamwekea. Yaani kana kuwepo kale ambako wewe mzazi hujioni kama namependelea. Lakini unashangaa mmoja akiomba hela anaambulia kofi, mwingine akiomba anapewa. Hata wakiwa wanakula siku hizi nafuu system imekuja mjini, kila mtu anajipakulia. Zamani wazazi walikuwa wanatugawia gawia. Kwa unakuta kale unakokapenda unatamani ukaongeza nyama, lakini unakaongezaje? Unatafuta tekniki yako kapelekea. Unaniangalia nini? Unaniangalia nini? Kwani hiyo niliyokupa haitoshi? Yaani huyu naye, yaani wenzake wafikirie humpendi, kumbe moyoni ndio fimbo yako. Si niliwaambia ule mfano wa yule mama ambaye alikuwa anampenda mtoto wake. Sasa siku katoto kake ako kakorofi, kakafanya makosa. Baba kakachapa kakachapa na akakapa adhabu kwamba hautakula. Mama yuko pembeni. Na ako kalikopewa adhabu ya utakula ndio katoto kapendwa. Mama takubali kasiri. We akachukua chakula akapakua akaweka kwenye sahani akashindilia, akachukua ndoo ya maji akaweka ndani akafunika, akamwambia we, mbali na fimbo alizokuchapa baba yako na kwamba hutakula chakula, ili umie zaidi kachote maji. Akakapa ile plastiki ya maji, kachote, alafu ushike vizuri ndoo yangu. Anajua mle ndani ameweka kitu. Asema ushike vizuri ndoo yangu, usi nani, shika hivi paka mtoni, nenda. Katoto kanajiuliza, mbona hii ndoo nzito? Alafu kamefika mbali kidogo, mama anasema ushike vizuri hiyo ndoo na uangalie ndani. Uangalie vizuri ndani. Akaongea lugha ya kwetu kwa sababu alikuwa Mnyakyusa, mtu wa kule Mbeya. Akaongea akasema, ukete mondowo, yani uangalie umo kwenye plastiki. Angalia umo kwenye plastiki. Shika vizuri. Katoto ndo kakaanza kupata akili kwamba kwanza nishike vizuri, pili niangalie vizuri ndani. Kakashika vizuri. Kufika mtoni kanakuta chakula, kakara kako mtoni na maji kakaweka, kakanywa, kanabeba ndoo, kana furaha yote. Sasa umechota. Sasa baba anajiuliza, anafurahia adhabu, adhabu wa mama hawa. Kwa hiyo wale watoto ambao tunawapenda ndio wakati mwingi wanatuadhibu, ndio wanatulipa mabaya. Wale ambao tuliteseka Ndio wanatufanyia mabaya. Wewe angalia mama, mtoto uliyejifungua kwa tabu ndio anakuwa msumbufu. Anakukumbusha machungu. Unatamani kumsimulia story ya leba. Lakini unaona ni mtoto ataelewa nini? Unabaki tu wewe mtoto. Wewe mtoto. Mtoto wewe, yani kidole kinaongea mengi kuliko mdomo. Ndio wale wanaotutesa. Na wengine mko hapa mnawatesa wazazi wenu. Wengine ni mabinti mko hapa mnatesa wazazi wenu. Utalipa. Umewahi kuona mabinti anajifungua kwa tabu? Unajiuliza nini? Madaktari wanasema huyu alipaswa kujifungua salama, lakini mbona shida? Kumbe Mungu anasema uonje joto la jiwe kwanza. Ulimsumbua mama yako. Uone na wewe ulivyotoka kwa tabu. Amen. Stress. Yale ambayo tunayatarajia tunapoyakosa yanatuharibikia. Kwa leo tumeongea matarajio ambayo walikuwa nayo wanandoa, watoto wao. Kesho tutayangalia matarajio mengine ambayo yanatutesa. Unasema mchungaji, kwa nini unaongea vitu vya namna hii? Nataka nifungue ubongo wako usione stress zako zinakotokea. Alafu kisha ziona stress zako zinakotokea. Unajua kuna watu wengine unaweza ukawa unateseka ukafikiri uko peke yako. Napoyaweka wazi namna hii ndo nagundua kumbe ni ugonjwa wa dunia. Kumbe watu wengi wanateseka kama mimi. Kumbe hakuna haja ya kujinyonga. Ndio maana nitaka niwaachie kile kisa alafu nimalize. Kuna binti mmoja alipata stress kwa sababu ya kile kitu alichokuwa anakitarajia. Alisomesha, si mmezoea tunasemaga vijana msisomeshe wasichana. Ninawaambiaga ukitaka kusomesha msichana msomeshe Bible school, ili hata kikuacha akamtumikie Mungu. Amen. Si ndio? Sasa yeye akasomesha kijana, binti ndo akasomesha kijana. Akamsomesha kijana, akamaliza university. Wakati wa graduation ameandaa zawadi maua. Anakuta yule mwanamume ameweka mikono juu ya binti mwingine. Wanapiga na busu mwa. Akauliza, huyo ni nani babe? Akamwambia, we, samahani, mimi sio baby. Kwa hiyo akasema huyu ndio mke wangu. Akasema gharama zote, akasema nakushukuru. Nakushukuru kwa moyo wako. Ananisimulia mwenyewe, anasema pastor, miguu ilikufa ganzi. Mnaelewa ganzi? Kumove mbele haiwezi, kusogea nyuma haiwezi. Akasimama kama sanamu la kumkumbuka nani yule mmemwekea pale? Moi si nani? Kenyatta. Kama li sanamu la Kenyatta. Hamuvu wala afanye nini? Akasema nikashangaa wanapeana busu wanaondoka. Wameshapeana vyeti vile na nini, wanaenda kwenye sherehe wamekumbatiana wanapigana mabusu. Akasema nilikaa pale muda mpaka mtu akanishitua, we dada. Akasema nikawaza namna nilivyojinyima. Maana alipata kazi kwenye kampuni ya wazungu, kwa hiyo kana amlipa vizuri. Lakini alikuwa haendi saruni, havai nguo za gharama, hasuki hata nywele, hapakai hata fashion nani lotion. Hela zote anasomesha yeye na mdogo wake. Maana ni yatima, hawana baba wala mama. Kwa hiyo ndo akawa baba akawa mama wao. Somesha university wakamaliza. Ndo huyo kamkataa. Akasema nikahesabu gharama, nikasema hivi kuishi kwangu sasa ni nini? Kama mpaka viwanja nilivyonunua nimeandikisha jina lake. Kama mpaka mashamba ya miti nimeandikisha jina lake. Mimi kuishi kwangu ni nini sasa? Akapitia duka la madawa. Akamwambia nyumbani kuna panya wananisumbua, mnipe dawa. Cheka kwa sababu sio wewe. Akachukua zile sumu, kaenda nazo nyumbani. Alipofika nyumbani kabla hajanywa akasema huu sasa ni muda bado, nikinywa saa hizi nitapiga kelele watu watakuja kuniokoa, nitegee usiku. Sasa anategea usiku. Wakati huo kuna watu wakamrushia klipu yangu ya mahubiri. Inasema, ina kichwa kinasema kwa nini ujiue kwa ajili ya mtu.
Kwa nini ujiue kwa ajili ya mtu ambaye mlikutana ukubwani? Kwa nini ujiue kwa ajili ya mtu ambaye amekuacha? Huyo mchumba anayekuacha huenda sio mchumba, ila ni matatizo yanakuacha. Huenda Mungu anakuokoa. Ile klipu nilikemea na zile lugha za Mgogo mnazijua. Akasema huyu baba ni mchawi. Amejuaje? Lakini nirushia, sio yeye, ni wenzangu wamerusha kwenye group. Mungu ameniona. Akachukua ile dawa akaitupa chooni. Akasema hafi mtu, nimesamehe, nitasonga mbele. Sasa anamtafuta huyo mhubiri, yani huyo Mgogo, ampate. Kipindi hicho tulikuwa hatuweki namba kwenye mitandao. Sasa siku moja ninafundisha kwenye redio moja pale Dar es Salaam. Naeleza habari ya watu wanavyoumizana kwenye mahusiano. Sasa nilipomaliza, mtangazaji akasema si watajie namba kama kuna watu wanaweza kukubariki au wakauliza maswali. Nikataja namba. Yule binti akanakiri. Natoka tu studio ananipigia anasema, baba ni wewe Mgogo kweli? Uliokoa maisha yangu. Ndio akanisimulia kisa kizima. Na mimi nikamwambia binti, hakuna ulichopoteza. Ulitoa kwa moyo, ukasomesha kwa moyo, Mungu alikuwa anaweka kwenye akaunti. Utakuja kuzidraw zote na zaidi ya zile. Kwa sababu kufanya kwa moyo mbaya. Nikasema nakuombea, weka mkono kifuani, akaweka. Nikamwombea kwa simu. Nikamwambia Mungu umpe mume. Si unajua kuna mwanaume na mwenye jinsia ya kiume. Kwa sababu hata mwenda wazimu si wako wanao nani, lakini hawezi kuoa. Ila naye ni mwanaume. Nikasema Mungu umpe mwanaume. Na Mungu akajibu maombi. Unajua maombi ya watu walioumizwa Mungu anasikia faster. Akampa mwanaume. Mwanaume. Unajua ndani ya muda mfupi akaniambia, mchungaji, maombi Mungu amejibu. Mungu amenipa mwanaume ambaye hata siamini kama atanioa kweli, kwa sababu ana kila kitu. Nikasema ndio, sio kwamba ana kila kitu, pesa zako ulizolipa fees ndio alizipitisha kwa huyo baba, ndio maana ameandaa kila kitu kwa ajili yako. Akasema hii mchungaji, tunafunga ndoa. Na ameniambia honeymoon Ufaransa tutakaa muda, honeymoon nyingine tutamalizia Marekani, tutamaliza, tutatokea South Africa ndio turudi Tanzania. Kwa hiyo mnanielewa nikisema ni mwanaume. Amen. Nafikiri mnanielewa, maana sisi wengine hata tu honeymoon kwenda Mombasa ni shida. Honeymoon hata kwenda hapo Christina D panatusumbua. Sasa yeye Ufaransa, Marekani, South wakarudi. Alinipigia simu baada ya miezi, anasema pastor, nikitaka kutoka huwa sijuagi natembelea gari gani. Mimi ni kuingiza mkono kwa drawer ya funguo za magari, ile nayochukua naondoka nayo, natoka nje sijui ni ya gari gani. Kwa hiyo nabonyeza tu, nikibonyeza inalia twe, najua ndio ile pale. Halafu yule aliyemuumiza anampigia simu anamwambia yule mwanamke alikuwa shetani, tumekaa sijui miaka mingapi, kwa hiyo mimi nimeamua sijui nini. Akamwambia kama alikuwa shetani mpeleke akabatizwe, ila mimi siwezi kurudi kwako.